Wendama, wakati naenda kusuka kule juu, uta defender pale, ujana ndugu zako huko wamekamatwa.
Defender?
Eh.
Ndugu zangu akina nani?
Yule Bucheka na mwingine nani yule? Ashoki.
Ai. Niliokuwa naongea juzi ndo hao sasa ameshatokea. Lakini nakumbuka niliwashauri ndugu zangu, hizo habari acheni. Nakushukuru sana Kukokwa. Usingekuwa wewe basi mimi nadhani yani kama umeninusuru.
Nilikuwa nakwambia mimi.
Nakushukuru sana Kikokwa.
Nilikuwa nakwambia bangi sio nzuri, yule wanaweza kuondoka kwenye defender. Sijui kwa sasa Segerea ile sijui wapi.
Ndugu zangu wanaenda kuozea jela. Kwa kosa gani walilofanya?
Mimi sijui, si bangi na mambo yao uni. Rudi hapa tu kati mwenzio. Hata kusuka sijaenda kusuka. Nimerudi vitimu timu kama mwenda azimu. Nimekimbia kwa njia nimbie kwa ajili yako. Nijua nitakuta hapa au wapi. Umetulia kimya, tulia hivyo hivyo mpenzi wangu. Umesikia?
Sawa my dear, nimekuelewa.
Tulia hapo, wenzako wale usikia wale wale. Segerea. Kwa hiyo upata nauli, utajua mwenyewe. Utakwenda Segerea kuwafuata au kuwapuuzia.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Vipi? Mbona unaangalia hivyo?
Sikujua kumbe una uwezo huo.
Hata mimi pia sijui.
Asante lakini kwa kuniweka huru.
Asante ya nini? Nimekwambia mimi sijui.
Nuru anaendeleaje?
Sijui. Maana tangu tulivyompeleka wote sijaenda. Nilivyorudi safari zangu nimekuja huku moja kwa moja.
Ulijuaje kama nipo huku na nipo katika matatizo?
Sijui.
Nimemisi sana mjomba wangu.
Mjomba wako au?
Ah, kumbe aliniambia nimwite mwanangu.
Kwa hiyo hutaki? Mbona unasema wewe mwenyewe ndo alikwambia?
Tuyaache hayo. Tunaondoka wote.
Aliyenifanya nije huku yeye anaondoka. Nabaki nafanya nini huku? Nitaenda naye.
Ni nani huyo?
Sijui.
Lakini pia hata mimi sijui ninaondoka lini.
Sawa, kama hujui.
Haya. Ila asante kwa kila kitu. Tukiondoka tunaondokaje? Kama ulivyonichukua huku.
Jamani, mimi niseme tu asante kwa yale yote mlitufanyia.
Wewe ndugu yangu wachawi atakuwa amekuharibu kichwa. Mwambie Mpaye asante. Mwanangu Nadia asante. Sasa nao kuita jamani.
Ushaanza mambo yako. Ila wewe mwanangu noma. Hatari.
Hamna baba, kawaida tu.
Mbona umsifii na Mpaye? Alivyokunawisha dawa pale yote yaoni haya. Mama ipo wapi?
Kaenda kijiji cha pili Bungizi.
Kuna nini?
Sijajua, hajaniambia chochote. Mimi kaniaga tu kaniambia enda kijiji cha pili.
Kwa hiyo leo tunakula nini?
Amesema situ gani na nini?
Sasa simwambie tu shemeji akatupikie.
Yupo wapi?
Si huyu hapa Mpae.
Baba, kumbe huyu mama.
Bado hujamzoea wewe? Kabla hajaja huku hujui akili zake zilivyo. Anakutania. Angekuwa mama yako ningekutambulisha. Huyu tumezoeana sana kule mjini. Ni mtu wangu wa karibu sana.
Mimi sio mama yako. Anakutania tu baba yako mdogo.
Umemsikia mwenyewe.
We mwanangu, simwambie ukweli tu mtoto. Kwani unataka kuficha ficha, unazunguka mbuyu? Shida iko wapi?
Na kwa nini nimuongopee? Angekuwa na mama mjini ningesema naogopa labda kusema. Hana mama. Nyumbani mjini unajua tunakaa wenyewe wawili. Kwa nini muongopee sasa? Ikifika wakati ikitimia nitamwambia. Sawa mwanangu eh?
Sawa baba.
We ndugu yangu, mimi nakujua. Tatizo na gubu pia. Ila mimi niseme tu asanteni kwa yale yote mlioyafanya. Maana nitakukuita shemeji Mpae na mwanangu hapa. Nishukuru tu kwa sababu Mwenyezi Mungu, wewe unaweza kupanga la kwako naye anapanga la kwake. Na mpaka tunafika hapa ujue ndiye mwenyewe katuwezesha. Tumepitia mengi, majanga mengi. Mtu unatoka nje unakuta bahari. Kwa hatari. Nilijua tayari nishakufa. Ila mpaka sasa hivi da, nashukuru Mungu. Na niwaombe tu hapa sikai sana, nirudi nyumbani kuangalia familia, maana kusubira wangu sijui itakuwaje. Simu kama hivi sipatikani na sijui nitapatia wapi simu. Ni hatari mtupu.
Sawa, hamna shida. Nafikiri hilo jambo lipo akilini na si unajua mambo mengi sana tumeacha kule. Kwa hiyo tumsubiri bibi mkubwa huyu. Akirudi nizungumze naye kisha tufanye safari. Au unasemaje Mpae?
Wapo huku kwetu, wapo wachawi,
Mama,
wapo huku kwetu, wapenda kubeti
mimi nina jambo nataka tuzungumze. Ingawa kwa nafasi moja au nyingine au kwa namna moja au nyingine nitakuumiza, lakini tu nisamee mwanao.
wadangaji.
Mengi yamepita hapa kijijini, mambo mengi yametokea. Nashukuru Mungu ulikuwa bega kwa bega na mjukuu wako. Nashukuru pia umenipambania na dua zako mpaka nikafanikiwa. Sasa hivi tunazungumza hapa nikiwa mzima. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ukiwa salama. Lakini jambo la msingi, mama, naomba ruksa yako. Naomba ruksa yako, pia naomba baraka zako. Mimi niweze kurudi nyumbani pamoja na huyu Nadia. Kwa sababu ninavyokaa huku muda mrefu kuna mambo yanalala pia. Lakini pia ukizingatia huyu ni mwanafunzi bado yupo shule. Kwa hiyo mama yangu hapa kubwa, naomba ruksa yako. Mimi leo jioni niondoke. Naomba baraka zako. Naomba sana mama yangu.
Sawa. Nendeni salama msalimi, nendeni, mambo yako yatakuwa fresh, kila kitu kitaenda sawa. Kama unaenda na huyu mjukuu wangu, wewe nenda naye, lakini sasa usisahau nyumbani. Maanake ukienda kule kimya kimya kimya, unakaa mwaka unakuja watoto wenu na kwenye mizimu na yeye huko mambo yenu yanaenda sawa. Mizimu tangu zamani iko
Mama, tena hapo hapo kwenye mizimu. Naomba mizimu ukakae nayo, sijui kwa choma udi, sijui ubani. Kwa sasa naomba muache huyu mtoto. Nahitaji asome. Haya mambo alikuwa anayafanya huku, sijui kupaa, sijui mimi sihataki. Nataka huyu asome kama wewe ulivyonisomesha mimi. Ulinisomesha, sasa hivi ni daktari. Kwa hiyo huyu nahitaji atimize ndoto zake. Kwa hiyo mama, naomba mama yangu azungumze naye, naomba yakae pembeni.
sawa. Mizimu ikamwachia atasoma wewe. Mizimu mbona ya enzi na enzi, mababu na mababu.
Ukiongea nao anasoma, atasoma vizuri, hapandishi wala hapana.
Hilo nitafurahi. Unajua ana ndoto zake. Sasa kule akiniletea mambo ya kupaapaa, nitamzibua bure mjukuu wako.
Ila wewe tu kama ninavyokuambia, msichoke kuja kunitembelea, maanake kwanza ndo naniacha mweupe, unanichukua naondoka na peke yangu. Unaona mashamba kama haya, unaona kibanda kama hicho. Nikifa mimi nafikiri utaanzia wapi hapa? Mpaka utakuwa hujui.
Sawa, hakuna shida. Nani Nadia? Tunaondoka leo. Nafikiri umuage bibi yako vizuri. Ile nguo yako sijui chafu sijui safi. Utajiandaa saa 1, nasubiri kiza kiza kiingie, wasije wakawa wamefufuka wachawi wengine wakatukuta njiani. Kwa hiyo tusubiri kikiza kiza saa 1, tuite pikipiki, tuitafute barabara ilipo. Sawa? Au unasemaje Nadia?
Bibi, utakuja huko kusalimia.
Usisahau.
Nakuja bibi, nikipata likizo nitakuja.
Ukienda mjini tena, ushaenda mjini tena huku tena unanisahau kabisa, hata unihisi.
Wewe bibi, nikukumisi hapa, yaani nikiondoka hapa nitakumisi kama nini. Nitaanza nilipo.
Oh, Nadia.
Oh, shikamoo.
Marahaba, au jambo?
Mzima Nuru ajambo?
Ajambo, babako yupo?
Yupo, nimemwacha amelala. Vipi unaenda?
Wapi?
Si nyumbani?
Hapana.
Kwani sasa hivi uenda wakati nilisikiaga unaenda?
Wewe mwanzo ulikuwa haupo, alikuwa yeye mwenyewe.
Sasa mimi nakuzuia nini?
Ah, haujanielewa maana yangu. Mwanzo alikuwa hana mpishi, ila sasa hivi wewe upo unampikia.
Haya, usiache kumpenda.
Nini?
Mwambie Nuru nakuja.
Aya.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.